Mimi nikwambieni tu ukweli, hakuna kitu kitachokuja kufeli chochote. Siwezi kubadilisha kitu hapa, kila kitu kimekwisha. Mimi nikifanya nimefanya, hakuna wa kusumbua. Tumemaliza kila kitu hapa, kiko safi, hakuna kitu kilichoharibika.
Babu, tukifanya masiala tutaharibikiwa kweli. Hivi mnajua leo babu yake Aisha amekuja nyumbani kwangu? Yaani amekuja nyumbani kwangu na kunitolea maneno makali. Amenielezea kila kitu kuhusu nilipotoka nyumbani na ile tenge mpaka kufika pale kumbadilisha mjukuu wake. Yote amenielezea.
Amekuja nyumbani kwako?
Eh.
Na sio kwake tu, amekuja mpaka kwangu.
Babu, ongeza spidi.
Ameongea maneno makali sana. Hata nashindwa kujua ameelewaje.
Ongeza spidi. Sio tukashindwa hapa. Na sio hilo tu. Unajua tulipokea maelekezo yako wewe. Makadirio ya yule binti ni kujifungua miezi 9 na nilikuwa nampima mimi kwenye kliniki.
Ndio.
Lakini tulipata maelekezo kutoka kwako. Na tumewaambia kwamba ina miezi 7.
Sawa.
Kwa ajili ya maelekezo kutoka kwako. Wakati unakuja wewe tulikuona, na wakati anakuja yule mzee tulimuona.
Ndio.
Naona sisi tulishindwa kujitokeza, tukasema tukijitokeza tutazoa jambo lingine. Tukarudi ndani na Dr. Galula.
Aha.
Babu, ongeza spidi. Asija katushinda yule. Hey. Kwa hiyo baba, kutokana na haya mambo yanayoendelea, fanya mpango, ongeza spidi.
Lakini babu, mzunguko wote huu mimi naona umeusababisha wewe. Samahani lakini mzee wangu.
Bila samahani.
Kwa sababu unakumbuka mwaka juzi tuliletewa mgonjwa, nilimchoma mimi sindano moja tu akafa pale pale. Lakini kwa nini hili tumeliwekea mzunguko jamani?
Hili halina tatizo. Hapa hakuna tunachofeli.
Alafu babu, inatupasa tuwe makini sana. Kwa sababu inaonekana fika huyu mzee ana kitu ndani yake. Sisi tujiulize kitu. Ulinipa kazi nimfunge fundo ule binti.
Ndio.
Yule babu alijuaje mpaka yule mama akaja kufungua?
Aha. Hapa nageuza. Nageuza, hakuna kinachokosekana hapa. Wembe ni ule ule. Yesi anajua haya, sisi tunajua huku. Jua sinatoka huku, linazamia huku. Tutaona. Hapa hakuna kinachoharibika. Mimi namaliza sasa. Umenielewa?
Sawa.
Tunageuza. Sawa?
Sawa.
Tunageuza geuza sasa. Yeye shida yake si mtandio.
Ndio.
Ametaka nguo. Kalete ile nguo. Kalete mtandio, tunamaliza kila kitu.
Yaani babu, safari hii tuwakomeshe kabisa.
Mimi ndo guna senga likali ganga na chiwe chikuba. Lete. Lete. Si ndio hii nguo?
Ndio.
Si ndio naotaka nguo? Si ndio hii nguo? Peleka hii nguo.
Yaani tena babu nirudi tena kule mimi.
Jifanye mjinga. Sisi tunamaliza ya kwetu. Mwambie asante na shukuru mtandio umerudisha. Hakuna kinachobaki.
Sawa.
Hakuna kinachobaki.
Una uhakika babu?
Kila kitu kimekwisha hapa.
Sawa.
Haina shida.
Mnaweza tu mkaenda mkafanya shughuli zingine. Huwa sirudii kitu mara mbili, kikiisha kimeisha.
Asante kwa upendo wako.
Yaani nilivyokuwa nimechoka, hata mawazo kusema nifumue nywele mama sina. Mama, unavyojua kunidekeza sasa mama yangu.
Nisipokudekeza wewe nitamdekeza nani mwanangu?
Ah, mama zimefumuka.
Zai, karibu mwanangu. Asante. Karibu.
Asante sana.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu ukae.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Salama, sijui nyie. Aisha, unaendeleaje?
Mimi kama hivi unavyoona naendelea vizuri shoga yangu.
Karibu Zai.
Nimekuja kuleta mtandio.
Ah, sawa mwanangu.
Asante.
Zai. Mbona uko hivyo lakini?
Amna, niko sawa tu mama.
Hapana. Sijakuzoea hivyo Zai.
Nipo sawa, sijali. Nilikuwa naomba lile tenge.
Kuna shida?
Hamna shida.
Uko utokako kwema lakini.
Karibu kae Zai.
Emka kwanza chini hapo. Tuongee maana nimekumisi sijapiga story na wewe muda.
Kaa hapo mwanangu. Zai mwanangu. Mbona upo hivyo?
Hamna, niko sawa tu mama.
Hapana. Sijakuzoea hivyo. Hebu niambie kuna nini?
Shoga yangu. Yaani jinsi tulivyokuzoea, sio hata hivyo. Nishakuzoea ukija hapa umechangamka, tunaongea, tunapiga story.
Sana.
Yaani kila kitu tunachotaka tunafanya. Leo hii kuja umepooza hivyo. Kama hapana kwa kweli.
Yaani mimi mwenyewe umenitia mashaka mwanangu.
Jana babu alikuja nyumbani mama. Alinisema sana kuhusu huo mtandio.
Kakusema kuhusu mtandio?
Jana alinisema na akaniongelea maneno makali sana juu ya Aisha.
Jamani. Kasemaje sasa? Zai.
Yaani mpaka nikamuogopa. Hivi wema wangu mimi ndio umeniponza mama.
Zai, usiseme hivyo mwanangu. Umesikia Zai? Usiseme hivyo, sawa? Usilie. Usifanye hivyo Zai, umesikia? Si unajua babu yako umri ushakwenda.
Sawa.
Sawa? Kwa hiyo mchukulie hivyo hivyo alivyo.
Sawa, hamna shida.
Sawa mwanangu eh? Ah, nyamaza. Babu yako kashazeeka yule, sawa eh?
Sawa mama, nisaidie tu kitenge changu.
Basi usilie, nyamaza. Nyamaza mwanangu. Sawa?
Nyamaza mwaya.
Babangu jamani,
Inabidi umzoee babu yangu. Mwenzio yule babu mtu wa masiala na matani muda wote. Kila mtu anamchukulia kama mjukuu wake. Kwa hiyo yule ni babu yako, mimi ni babu yangu. Mdangia tukikaga kama mtu na mke wake.
kama anavyokuambia shoga yako. Babu yenu ana matani sana. Kwa hiyo mzoee tu, sawa eh?
Sawa.
Eh. Anapenda sana utani. Hata akiwa hapa na mjukuu wake.
Furahia basi.
Utani mwingi.
Mzoee.
Hamna shida.
Chekelea basi.
Kwanza mwanangu, mimi nakushukuru sana. Siku hiyo ulinisaidia sana. Mimi wakati natoka hapa nilikuwa nishavurugwa kabisa, yani sielewi chochote.
Ni kweli.
Ulivyoniletea hiki kitenge ulinistiri sana. Vinginevyo mimi ningeenda kutia aibu. Ningeonekana mama mtu mzima lakini sijitambui. Kweli kabisa.
Hamna shida. Utajifungua jike mwenyewe.
Mwenyewe anasema nitakujifungua dume.
Ah, ujifungue jike umuite Zai na yule.
Mimi sitaki. Mimi mwenyewe nataka mtoto wa kiume. Huyo mtoto akizaliwa tu namuita jina la Mzee Selemani.
Ah, ushapata hapo hapo babu yako.
Mwenzangu. Hapana.
Mama, mimi ngoja niwaache.
Mwanangu. Sawa mwanangu.
Aisha, mbaki salama.
Wasalimie nyumbani.
Anza kuongea na yeye.
Mimi siongei chochote kwa sababu mimi najua nikiongea nitakuja kugombana na baba. Mwambie wewe babu yako, mimi sitaki kabisa.
Mimi nimemkasirikia, siongei naye.
Haya, habari za muda.
Salama tu baba. Karibu.
Asante. Mwanamke vipi?
Hata sitaki kuongea na wewe.
Ah, mimi najua kawaida yako wewe.
Kaa hapo.
Hiyo nakujua wewe. Niambia mke wangu.
Yaani babu, katika siku zote za maisha yako, yaani siku ya leo umenikwaza kweli kweli.
Alafu kila siku ache matatizo.
Babu, umetuaga hapa vizuri uenda kutafuta dawa. Ulipotoka kwenye dawa ulipitia wapi?
Na mimi sikupitia kokote.
Una uhakika?
Jana nilipotoka hapa nimekwambia nakwenda kutafuta dawa. Basi.
Babu,
Baba. Wewe unaweka hujapitia kokote?
Ah, mimi sikupitia kokote.
wewe unataka nikate ya masikio yako hayo, utakuwa usikii labda.
Ah. Alafu kiakata mimi nitasikia nini?
Sina kata tu. Na hizi ndevu zako hizi nikizikata hizi. Maana unaenda unazunguka kijiji kizima. Unawalingishia hizo ndevu wanawake ili mimi nikose mume. Ndio hivyo.
Mama mwana wivu.
Mimi hata siwaingilii. Wenyewe mnajuana.
Babu, wewe ulienda kwa Zainabu. Ukaenda ukamsema sana kuhusu ule mtandio. Kiukweli babu mimi sijapenda. Alikuwa amenisaidia.
Mama alikuwa kashachoka, mimi nilikuwa sijitambui kwa lolote.
Tena mbaya zaidi baba. Mtoto wa watu amekuja hapa analia. Anatoa machozi babangu. Kwa ajili ya maneno yako ulienda kumwambia kule. Hivi baba, umeona umefanya vizuri kweli babangu?
Kwa hiyo Zai kaja hapa.
Kaja ndio baba, ulichokifanya sio kizuri babangu. Ah.
Mimi sijapenda.
Na wewe mtandio uko wapi?
Baba, mtandio upo ndani.
Kaulete haraka sana.
Sasa nikaulete wa nini baba?
Kaulete haraka sana.
Na.
Mbona nikikutuma mimi nakuwa mtu wa ajabu sana?
Baba bwana. Na. Bwana, wako mengine kwa kweli sasa.
Nenda taratibu mama.
Tunakuwa na matatizo namna hiyo bwana, wa uzee uzee gani?
Babu, hivi unajua tusaidia sana. Mimi nilikuwa naumwa, mama naye alipagawa kweli kweli, alikuwa hajakumbuka chochote kuhusu labda mimi kufungua hata kitenge. Maskini dada tukatusaidia, umeenda umemsema.
Sasa kwa akili ya kawaida mnaona huyu ni mtandio?
Sasa kumbe nini?
Siku yoyote kama mimi sipo, mtu yoyote akileta kitu usipokee. Na hata kama ana taarifa zangu zinanusu mimi, naomba sana usizipokee kabisa mpaka mimi mwenyewe niwepo. Unajua maisha, wewe ni mlezi wa huyu, lakini unaleta mambo ya dharau sana, utani utani. Alafu wewe Aisha, acha mapepe yako hayo.
Sio dharau.
Babu, babu. Shikamoo.
Marahaba.
Ule mtandao ulionipa nirudishe kwa kina Aisha. Cha ajabu nimeukuta nyumbani kwangu mlangoni umewekwa.
Utoto huo. Koja. We Chikongosi. Pige wewe Chikongosi. Subiri. Twende nani? Mimi nyuma, wewe mbele. Tunakwenda Chikongosi. Ngoja. Itobe Chikongosi. Elisogwe. Mimi nakwenda. Twende. Twende huko huko. Ndege nene mwa Chikongosi. Profesa Gumna Sega likai ganga na chiwe chikuba. Nene chiwe chikuba. Nene chiwe chikuba.
Ole, Neno ya asante kubaya